Sir Richard, ninafurahi sana katika siku ya leo kuifikia harusi yangu. Nawashukuru wazazi wangu waliofanikisha sherehe yangu ya send off, na pia ninaishukuru familia ambayo tutashirikiana nao katika siku ya leo, familia ya Mzee Buholo au familia ya Jared Bazuri, kushirikiana nao kuanzia mwanzo mpaka hapo tutakapohitimisha. Ninawashukuru wageni waalikwa wote watakaokusanyika katika siku ya leo. Mume wangu kipenzi, namshukuru sana kwa juhudi zake zote alizozifanikisha katika sherehe yetu hii. Ninampenda sana. Mawifi zangu ninawashukuru sana kwa moyo wao mzuri, kwa moyo wa upendo, wa uvumilivu, kwa kunifikisha katika siku ya leo. Ni siku ya furaha katika maisha yangu na jamii inayonizunguka.
Mtazamaji wa Wajina TV, leo tunampamba Martha Richard. Hapa tuko maeneo ya stendi mpya mkabala kidogo na Bogwe Sekondari. Hope utakuwa umeweza kusikia sauti yake. Inapatikana Instagram kwa jina la Wajina, lakini pia YouTube kwa jina la Wajina TV. Asante.
Asante sana. Jeremia, utamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamuliwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utamshirikisha mali yako yote ya duniani, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Sema Jeremia.
Jeremia Jared, pokea pete hii kama ishara ya upendo kwangu na uaminifu wangu kwako mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Mtazamaji wa Wajina TV, jina langu mimi naitwa Wajina, napatikana hivyo Instagram, lakini pia napatikana YouTube kwa jina la Wajina TV. Leo ni night nyingine tena, usiku wa wapendwa wengine, ambapo tuko ndani ya Lightness. Tulikuwa kanisani pale Anglikana ya Mdianda na sasa tunamalizia event yetu hapa Lightness Hall.
Watu tayari wanaingia katika viwanja hivi hapa. Sawa mzee, shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Kwema.
Wewe ndo mzazi wa bwana harusi wa leo. Tuko Laitness na leo ni usiku wa Mr. Jeremia na Martha hapa, ikiwa ni wedding imefanyika katika kanisa la Mjanda, na sasa baada ya sherehe ya nyumbani tuko Laitness katika kumalizia night hii hapa. Brother, mambo vipi?
Safi.
Hongera sana.
Asante sana.
Majina yako matatu please.
Jina langu naitwa Jeremia Jared Bazuli au Buhoro.
Unajisikiaje siku ya leo?
Mimi namshukuru Mungu kwa kuifikia siku hii salama.
Siku ya send off ulijisikiaje?
Yaani siku ya send off nilijisikia furaha sana.
Na leo una neno gani la kumwambia baba yako mzazi?
Leo baba yangu mzazi cha kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kumlinda mpaka kufikia siku hii ya leo salama.
Okay, poa. Bibi harusi wetu wa leo, mambo?
Safi.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Master Richard Yona, ndo bibi harusi wa leo. Ninamshukuru Mungu kwa kuifikia siku ya leo. Sikujua kama ningekuwa hivi, lakini kwa neema ya Mungu ninamshukuru. Yaani siku ya leo ni siku ya furaha kubwa sana ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu. Nimeendelea kuiona siku ya leo ikiwa siku ya furaha kwangu na kwa familia pia. Ninamshukuru Mungu kunipa mume wangu kipenzi ambaye tutashirikiana naye katika maisha marefu mpaka hapo kifo kitakapotutenganisha. Ninamshukuru Mungu sana. Mimi pamoja na familia yangu tumeipa heshima kubwa familia, hata wao wametupa heshima kubwa. Tunamshukuru Mungu katika siku ya leo. Tunawapenda sana wazazi wetu. Mungu aendelee kuwaongezea miaka mingi, waendelee kuishi. Yangu ni hayo na Bwana atawabariki.
Moja kati ya watu ambao ni special sana na ni muhimu, nimekuwa nikikutana nao kwenye event tofauti tofauti ama kwenye vikao vya maharusi, kwenye maandalizi, support kubwa sana, respect kwa brother wangu. Huyu brother amekuwa mstari wa mbele katika kusupport sherehe za aina mbalimbali.
Mimi naitwa Stanislaus Rafael Mzuka, naishi maeneo ya Mrusi.
Nataka uniambie leo una neno gani kwa maharusi wetu wa leo?
Maharusi wa leo waishikilie ndoa siku zote za maisha yao, make ndoa ni kitu cha msingi katika maisha, na wamjue Mungu katika maisha yao.
Lakini kwa nafasi ya pekee kabisa na ya kwanza, Wajina TV imeweza kuzungumza na wewe. Una neno gani la kuzungumza juu ya hii?
Mimi naiombea Wajina TV iendelee kuwa TV kubwa hapa Kasulu, na ni kijana wetu mpendwa wetu, tumsapoti kwa hali.
Mtazamaji wa Wajina TV, kama unavyoona ndo tumelimaliza hivyo. Sasa hivi ni saa 6:30, tuko hapa maeneo ya Laitness. Lakini pia katika sherehe hii kuna watu ambao wameweka chachu ya mafanikio ama wamehamasisha watu wa aina mbalimbali kuchangia michango huku na kule, lakini pia katika kufanikisha sherehe yetu kwa njia tofauti tofauti. Langu jina naitwa Wajina, na leo ulikuwa ni usiku wa Jeremia na Martha. Jeremia ni kijana ambaye sasa amehalalishwa kuwa mume wa Martha halali kabisa. Ni baada ya kuvalishwa pete katika chanda chema ambacho huvishwa pete. Unangoja nini? Mshikaji ameshapata jiko tayari. Kama unataka la mkaa, unataka la gesi, shauri yako. Tuongee na mama yangu hapa. Mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Mrs. Damas Kalenge. Jina la familia naitwa Joyce Simon Matita. Ni mzaliwa wa Kasulu mjini, maeneo ya opposite na Antayanti. Kwa nachotaka kumwambia tu amheshimu mume wake, ampende, amtunze, maana ni chaguo lake.
Story in Town, sherehe haiwezi kwenda bila MCs. Huyu ni MC wa kike ambaye amefanya vizuri na ameweza kwenda na muda. It's almost masaa mawili tu sherehe imekwisha yani. Huwezi kuamini. Tuliingia saa 4, saa 6 tukafunga mziki. Nani MC kama huyu? Tupate jina lake.
Mimi kwa jina maalum naitwa Maria Petro Bilunda.
Urembo wote umeenda saluni gani?
Hapa nimedesign mimi mwenyewe kwa sababu mimi ni designer.
Tekniki tatu za UMC ulizoweza kuzitumia mpaka sherehe imeweza kuisha kwa muda.
Mimi ni mzoefu wa kazi hizi za UMC.
Unapatikana wapi?
Kwa jina maalum kwanza naitwa MC Bomba.
Sasa nataka uniambie, hii ni ndoa ya ngapi kusimamia?
Ndoa ya saba.
Kwa nini?
Wananipenda tu. Wananipenda tu.
Unachangamsha sherehe.
Besti wao.
Bwana yuko na mke wake hapa. Hai shemeji.
Hai.
Ukurasa wetu umekwisha hivyo. Fanya hivi au sio? Tunafanya hivi. Maisha mema. Tunafanya hivi MC.
Asante sana. Popote utakapokuwa unapata kazi usinisahau.
Usijali.
Ruka hewani tuko pamoja.
Audio Jungle.